Kama tulivyoona taarifa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini bahati nzuri yeye mwenyewe ameshapona. Tuko naye leo, tunazungumza naye na tutafahamu baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo tulikuwa tunavisikia, masuala ya prison break, masuala ya Pierre katoroka, Pierre anashinikiza watu, Pierre anataka kukimbia. Pierre mwenyewe tuko naye hapa, Pierre Liquid. Kwema ndugu yangu, Mungu naona mkubwa sana, wewe ni mzima wa afya kabisa.
Kwema kwema kabisa, tena sana kabisa, wa afya njema kabisa.
Mlipima mara ngapi kuhakikisha kwamba au uko sawa?
Yaani kama mara mbili hivi tulipima.
Ah, okay. Na ukajiona wewe safi kabisa.
Sio mimi tu, wengi tu ambao wako safi, sio mimi tu.
Wako sawa. Kwa hiyo wewe ukutoroka walikuwa wanakuzushia
Na sio mimi tu, hata wengine hawakutoroka, ni basi tu maneno ya watu, lakini hakuna hata mtu aliyotoroka kabisa kabisa.
kabisa. Ina maana hata nyinyi mwenyewe mlikuwa hamna malengo hayo kutoroka wala nini?
Hakuna mtu anaweza kutaka kutoroka, mara wamevunja geti sijui nini, hakuna mtu aliyovunja geti wala alioshika geti, wote walikuwepo ndani mpaka tumepewa discharge, tumeruhusiwa kwa vipimo, tumetoka na afya zetu salama salimini kabisa kabisa.
Mm. Eh. Mm. Eh. Eh. Mm. Safi kabisa. Na ulikuwa unaelezea namna gani ambavyo ulikuwa unajisikia, labda kuna maumivu kipindi kile ulikuwa unaumwa na baada ya kupona ukajiona tofauti, au hamna chochote ulichosikia?
Nilijisikia tofauti kwa sababu kwanza nilikuwa nasikia maumivu ambayo ya kichwa kinauma mara kwa mara, kifua, hizo ndo dalili zake.
Mm. Mm.
Kifua kinauma, mafua, mbavu zinakuwa zinabana, ya ni hivyo.
Mm. Mm.
Lakini nilivyopelekwa kule nikawa nafanya mazoezi, kumbe nikagundua kumbe mazoezi yanasaidia, kwa sababu mazoezi, unapofanya mazoezi mapafu yanatanuka na huu ugonjwa unakimbilia kwenye mapafu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unapofanya mazoezi mapafu yanatanuka, unapata pumzi nzuri na huwezi kupata ugonjwa kabisa, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia ni mwanamichezo gani ambaye umeona ameweza kupata hili janga?
Mm. Mm.
Hamna.
Mm.
Hamna.
Na swala la kujifukiza vipi? Watu wakahisi labda ulijifukiza, piga nyungu sana.
Mimi siwezi kujifukiza. Mimi kwanza kabisa namwamini Mungu mwenyewe kabisa, sijifukizi.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Majani mengine haya ni sumu.
Mm.
Unaweza ukajifukiza ile hewa ikaenda kuziba mirija ya ndani, ikawa tatizo tena jingine.
Mm. Mm.
Ni heri ufanye mazoezi na kula maji ya malimao, machungwa, tangawizi, kama mimi nilivyokuwa natumia hivyo vitu.
Mm. Mm. Ah, wewe umepiga sana matangawizi.
Nimepiga sana maji ya malimao, machungwa na vidonge vile vitamini C, ndio vimeniweka mimi kuwa sawa, fiti kalifiti kama hivi mpaka leo unavyoona.
Mm. Mm. Safi kabisa, fiti kalifiti.
Yeah, kabisa.
Lakini sala ulikuwa unapiga lazima.
Ni muhimu, ni muhimu kabisa, kwa sababu lazima ufanye sala kwanza.
Mm. Mm. Malimao ulikuwa unapiga mara ngapi kwa siku?
Hiyo tena ilikuwa tunapiga malimao, tumekuwa kama wajawazito. Maana ilikuwa haina mwanamke wala mwanamume, wote ilikuwa tu mwendo wa malimao. Hatari fire.
Hatari.
We muda wote umekamata malimao tu, vipi mjamzito? Da, janga hili.
Mm. Lakini wewe kidogo lilikupa shida kidogo kichwani, da sasa tunapotea tutaangamia jamani.
Unajua mimi niliondoa. Kwa mara ya kwanza nilikuwa na hofu, lakini baadaye nikaja nikazoea hofu nikaondoa, kwa sababu hata nasema jambo moja kwamba hofu ni mbaya sana.
Mm. Mm.
Ukiwa na hofu, hata kama unaendesha gari, unaenda sehemu, ukiwa na hofu unaweza ukapata ajali.
Mm. Mm.
Lakini ukimwamini Mungu popote pale unapoenda hakuna shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naongea, naambia hata Watanzania wenzangu waondoe hofu.
Mm.
Huu ugonjwa kama magonjwa tu mengine.
Mm.
Wasiogope.
Mm.
Unapojisikia hali mbaya, basi wewe nenda tu katika huduma yoyote ya afya ukapate vipimo.
Mm. Mm.
Maana mwingine anaona kwamba da, nikipata ugonjwa naweza nikafa. Hapana, mbona mimi sijakufa?
Mm.
Nimeupata lakini nimetoka na nimepona kama hivi, niko fiti.
Na ujisikii ile kukohoa wala kuumwa kichwa.
Hamna, kwa sababu kwanza kuna vipimo mtu unaambiwa kwanza hebu hema.
Mm.
Na mimi
Mm.
si unaona mwenyewe?
Una hema vizuri.
Sasa hiyo mara ya kwanza nikifanya nishakohoa hata mara 6 mara 7 mpaka kifua kinauma.
Mm. Oh.
Kwa hiyo ni kipimo tosha kabisa kwamba mimi niko.
Hatari. Na wengine wakasema mapombe hayo, kunywa kunywa pombe, sijui anapenda gambe sana, ndio maana anakutana na hayo mambo sasa hivi aache. Hebu vipi? Na labda wataalamu walikuambiaje kuhusu gambe, usinywe tena ama vipi?
Hapana, hiyo ni starehe ya kila mmoja.
Mm.
Sio kwamba hiyo ni kisingizio. Na gambe sio kwamba anakunywa mimi tu, ni wengi wanakunywa.
Mm.
Ina maana hata kuna viongozi mbalimbali huko Ulaya huko ni kama mimi au Hii ni starehe tu ya kila mmoja.
Mm.
Na hili janga la dunia nzima na halina mtu mmoja. Yeyote ile linaweza kumkumba, alimpigii mtu hodi.
Ndio.
Cha msingi kushikamana, kumwomba Mungu.
Gambe walikuzuia usije?
Sijazuiliwa isipokuwa nimejizuia mimi mwenyewe.
Sasa hivi gambe kidogo ume stop.
Nimestop, nimejizuia.
Kwa muda gani?
Mimi unajua hivi vitu huwa nakwenda kwa limit. Kwa hiyo nitapomaliza muda wangu it's okay.
Utakaa sawa. Simu inaita.
Nakaa sawa.
Okay. Na huu msalaba wako ni umevaa kwa imani ama urembo? Kwa sababu kuna mtu aliuliza jana kwenye comment. Msalaba huu umevaa kwa imani ama tu urembo kama wengine?
Kwamba huu bwana, hii kusema kweli sijui kama ni msalaba au ni nini, kwa sababu hii mimi nilichukua nikiwa kule Misri wakati wa mashindano ya AFCON. Nilinunua, kwa hiyo nilipenda hii chata.
Chata.
Kwa hiyo nikavaa siku hiyo Misri. Kwa toka nilivyovaa Misri mpaka leo hii sijaivua.
Na ni madini hayachuji hayo, so fake.
Toka nilivyoenda toka ile AFCON ile mpaka leo iko shingoni hivi hivi. Naoga nayo, nalala nayo, iko hivyo hivi.
Unaogea unafanya.
Kwa hiyo
Iko ni original.
yenyewe kabisa.
Sawa, neno moja kwa waliosema umevunja geti, umetoroka, umeniwa wakakutengenezea na picha bwana.
Bwana watu bwana kwa kuzusha mambo.
Uliiona ile picha?
Wao watu wamevunja geti, watu wameruka, wamekimbia huko mitaani, sasa itakuwaje? Hakuna alokimbia wala alovunja geti, wote tuko nao pale. Na tukaja kupewa discharge tukatoka salama. Sio tena kuvunja geti au kukimbia.
Kwanza mngeweza kuvunja geti kweli?
Tunavunjaje geti? Kwanza mageti yangeonekana yamevunjwa. Hii hamna mtu aliyovunja geti.
Neno lolote la kumalizia basi kwa Watanzania sasa hivi wanaomtazama Pierre, ana uwezo wa kuendelea na shughuli zake kwa sababu kuna madili yale, kuna mwingine ataka kupiga simu akupe dili akaogopa. Hebu mtoe hofu kabisa, simu ziendelee kuita, mitonyo iendelee kushikika.
Neno lolote nasema kwa Watanzania wenzangu popote pale walipo na duniani kote kwamba ugonjwa huu sio kwamba wa kuogopana. Tupendane. Ugonjwa huu sio kwamba wa kuogopana. Kikubwa zaidi tu kufuata tu masharti yale ya kunawa maji na sabuni itiririka, na kwamba ugonjwa huu ukipata unapona, sio kwamba huwezi kupona, unapona. Kama mimi nilivyokuwa hivi sasa hivi nilikuwa hospitalini ndio naumwa, lakini nimeruhusiwa kwamba nimepona.
Sawa.
Nimepona, ina maana na uwezo wa kuongea na yoyote yule na kufanya naye kazi yoyote yule, kwa sababu nimeruhusiwa hospitalini kwamba nimepona, niko vizuri.
Kabisa.
Na sio mimi tu peke yangu, wengi tu ambao tumeweza kuruhusiwa. Kwa hiyo tusinyanyapane, tupendane, tuwe pamoja, tufanye kazi. Hapa ni kazi tu.
Asante sana, umetisha.
Chi
Bido! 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 Mawinguni.
Kileleni.
Kileleni kabisa. Asante sana bana, tulikuwa na ndugu yangu Pierre Liquid, Pierre Gumbo mwenyewe ameshare na sisi kuhusiana na yeye kupona na kuwa mzima wa afya, anaweza kufanya shughuli zote. Una kimeo, una mchongo, unataka nini, usimtenge, usimnyanyapae, yuko mtaani, yani anakwambia ameruhusiwa na hajatoroka. This is AYO TV, big up sana kwako, nyuma kamera iko Modi TZA.